E bwana, dunia kigeugeu, mambo yanakwenda kasi vibaya. Unaambiwa siku hizi eti wadada wamekuwa wakizikataa picha zao za zamani. Why? Unajua ni kwa sababu gani? Leo niko naye POSHYQUEEN, mdada fulani ambaye pia kuna picha zake kwenye mitandao ya kijamii ambazo ukizicheki hivi alafu ukamwangalia naye sasa hivi unaweza ukajiuliza hiki nini? Mbona kama ni tofauti? POSHYQUEEN, mambo vipi? Uko poa?
Yeah, mambo, naitwa Jacqueline Obeid, maarufu kama POSHYQUEEN, ni mwanamitindo na mfanyabiashara.
Eti kuna usemi kwamba wadada wengi wa siku hizi eti mnazikataa picha zenu za zamani. Sasa na wewe ni miongoni mwa wadada fulani hivi wa mjini alafu wenye picha fulani hivi kwenye mitandao ambazo sidhani kama wanafurahia kuwepo kwake. Ni kweli zile picha ni wewe ama unajikataa hivi?
Zile picha ni zangu, unajua. Hazijaeditiwa, so they're mine. Alafu sasa sio za zamani sana, hizo ilikuwa ni kama miaka miwili mitatu imepita. Yeah, unajua mara ya kwanza sikuwa nataka kuongelea hichi kitu, nilikuwa nimeamua tu like kuacha kabisa. Lakini now that you've asked, sasa hivi ulivyoniuliza.
Sababu gani ambayo ilipelekea kukonda kama vile, yani kwamba ukijaribu kuangalia Posh wa miaka ile na sasa hivi ni tofauti?
Alafu sasa naelezaje hicho kitu? Kwamba nilikuwa nimekonda, yani sasa nimekonda, watu sio wanategemeaje kuona shape mtu akiwa amekonda, unajua. Kwa sasa
Baadhi ya wananzengo wanasema kwamba eti shape yako hiyo ni sio natural, yani kwamba umetengeneza vibastola hivi.
Si jamani, sijaongeza kitu chochote, sijaongeza kitu chochote kabisa. Na hata kama ningekuwa nimeongeza ningesema si mwili wangu, so na kama nimeongeza bado najiona nimependeza, so ningesema like kabisa. But sijaongeza kitu chochote, sijaongeza kitu chochote, and this is how I am. Niko tu nimepungua kipindi kile. Lakini sasa kitu ninachokijua ni kwamba nitaongea hivi, nitasema sijaongeza kitu chochote, watu wataanza no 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 no. Kwa mimi what I want to say ni kwamba sitaki kumlazimisha mtu aamini. At the end of the day ni mwili wangu, ni shape yangu.
Why ulikondeana sana kiasi kile?
Nini kilinipungua? I had eating deficiency inaitwaje? Nilikuwa nimepoteza appetite, hamu ya kula. Nilikuwa sili kabisa. Yani nilikuwa nashindwa kula, kwa muda kama, yani nilikuwa nakula lakini kidogo, so nikawa nimekonda. Yani sikuwa na stress au nini, ni hivyo tu. Yeah, so hivyo.
Lakini muonekano wako wa zamani zaidi ya pale ulikuwa na muonekano gani?
Hivi unajua na picha zangu za mwaka wakati niko A level, I used to be fat. And then I think nilikuwa na shape zaidi ya hapa. Sasa sijui hizo pictures ziko mbali. Ningekuwa nazo ningeonyesha, no? You know, I can't get them, lakini what's the point of proving, unajua? Unajua zile picha kwanza zilikuwa kwenye account yangu
Ulizipost FB au?
ya Instagram. I don't have Facebook account.
Mbona kuna wengine walikuwa wanasema eti kwamba hizi picha zilikuwa zimebaki kwenye simu ya ex wako?
Ndo alikuwa na hizo picha. No, nilikuwa nimezifuta and then nilikuwa nimesave kwenye simu. So nimebadilisha simu nyingi, so sikuwa nazo. I don't know nani alikuwa amezitunza, unajua sielewi. So is that ex? I don't think kama kuna ex wangu kweli alikuwa ametunza hizo pictures. Sina uhakika, yani sijui. Lakini kwa kweli sijui.
Unahisi nani ambaye alikuwa nazo?
Sijui, and then it doesn't, I need discourage. Unajua people don't know. Unajua hichi kitu kilivyotokea, mamangu ananipigia simu ananiambia like, nini kinatokea? How unajisikiaje sijui au nikupe picha zangu post waone mimi nilivyo. I'm like, mom, no. I'm happy kwa sababu I'm just fikiria watu wanakaa wanapoteza muda wao kuongelea shape yako. How do you feel? Naona kama I think they like my shape or something, so me haijani discourage. I feel so good actually about it. I'm very okay with it.
Kwa nini Maslay Queens wengi mnafutaga picha zenu kwenye Instagram? Hili nimeliona kwenye page za wasichana wengi sana Instagram.
No, unajua the thing is watu, lakini watu wana clear the pictures ya accounts. Naona mara nyingi watu wanafanya hivyo. Like watu wanafutaga picha zao zote wanaanza mwanzo. Mimi nilifutaga picha zangu mwezi wangapi? Mwaka jana kuna mwezi fulani nilifuta picha zangu then nikaanza upya, unaona? About it, mimi hicho kitu hakijanisumbua hata kidogo. Like I'm very okay with it. At the end of the day ni mwili wangu, unajua huwezi kujikataa.
Yes.
Yeah, sasa what am I supposed to do?
POSHYQUEEN. Bwana, mimi ni Praf.paparaz kupitia mitandao ya kijamii. Njoo kwenye ukurasa wangu wa Instagram, alafu fanya kudondosha komenti yako tupate kuelewana zaidi.